Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasemea yale ambayo yalikuwa yamesemwa, yapo na mengine ambayo yanahusisha finance bill. Tutaendelea kuyafafanua kwa sababu tutaleta finance bill. Ni ngumu kutaja kila kitu ambacho kilitajwa kwa sababu muda hautatosha kufanya hivyo. Niende kwenye ufafanuzi. Mheshimiwa Spika, kuna jambo liliongelewa linalohusisha maduka ya kubadilishia fedha. Nilimsikia mbunge wa Arusha, mbunge wa Moshi mjini, nilimsikia mbunge balozi wa afya ya akili, mbunge wa Iringa mjini. Jambo hili limeshafanywa kazi. Niliahidi bunge lako tukufu kwamba mpaka ifikapo wiki ya kwanza ya Julai tathmini inayofanyika itakuwa imeshakamilika, na baada ya hapo tutakwenda kwenye utekelezaji kufuatana na tathmini hiyo. Lakini pamoja na maoni yaliyotolewa yanayoendana na jambo hilo, yakiwepo ufanyaji kazi wa maeneo yale pamoja na utendaji kazi katika masuala yatakayofuata yale mengine. Nakumbuka hata mtani wangu Cecilia Pareso alilisema kwa makini mkubwa, na kwa kweli kambi ya wachache mmeshiriki vizuri tu katika kutoa maoni na Mungu awape utulivu wa mawazo, mmechangia vizuri. Hayo yote tutakwenda kuyajumuisha baada ya tarehe 4 tunaenda kwenye utekelezaji wa jambo hilo. Tathmini inakamilika, limeshafanyiwa kazi kwa kina, na tunaamini tutaangalia kwenye yale malalamiko yaliyokuwepo na tutaangalia katika yale mazingira ya ufanyaji kazi kama ambavyo waheshimiwa wabunge mlisemea. Jambo lingine ambalo lilisemewa lilikuwa jambo linalohusisha deni la taifa.